Kwa mara nyingine tena Queen Darleen ameamua kuendelea kututhibitishia kwamba ni kweli hayuko kwenye ndoa. Yaani anataka watu wafahamu kabisa kwamba yuko serious anaposema kwamba hayuko kwenye ndoa. Unafahamu siku chache zilizopita ama siku za hivi karibuni kulikuwa na interview ambayo Queen Darleen alifanyiwa na akaulizwa maswali kadha wa kadha kuhusiana na ndoa yake kutokana na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yakisikika hapo kati baina yake na mke mwenza, baina yake na mume wake huyo Isiaka. Tetesi za kuachana kwa hao wawili zilianza muda mrefu kweli kweli. Hata yeye Queen Darleen sometimes alikuwa anasema kabisa kwamba haelewi elewi kama yupo kwenye ndoa ama hayupo, lakini jibu analo mwenyewe Isiaka. Lakini juzi kati hapa alikuja kutujuza kwa msisitizo kabisa, kwa kurudia maneno maneno, kwa kusema kwamba hayuko kwenye ndoa. Alisema kabisa kama si mara mbili au mara tatu katika ile interview kwa herufi kubwa kabisa kwamba siko kwenye ndoa. Licha ya kwamba anampenda mume wake, anampenda baba wa mtoto wake, lakini ameamua kuondoka kwa sababu ya kumlinda mtoto wake, jambo ambalo watu hawakulielewa vizuri na kuhisi pengine mke mkubwa yule Sabra alikuwa kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo vilikuwa vinamwathiri mtoto wake. Sasa akaona kuendelea kukaa hapa na kumng'ang'ania huyu mwanaume wakati mtoto wangu anaumia, bora hata niondoke na mtoto wangu, huyu mwanamume nimwachie huyo mwenyewe. Unafahamu? Kwa ndo kitu ambacho alikifanya Sabra. Kwa mambo yakawa ndo hivyo, na mpaka leo hii story ndo hivyo, kila mmoja amekaa akiamini kwamba Queen Darleen hayupo tena kwenye mahusiano ama kwenye ndoa na huyo. Sasa ni kwa nini nakwambia kwamba ni kwa mara nyingine ametuthibitishia? Leo tarehe 27 ya mwezi wa 7 ni siku ambayo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mume huyu Isihaka ambaye watu wamemgombania kweli kweli, maana mke mkubwa ameona hapana, kwa Queen Darleen hawezi kunipanda kichwani wewe, anajua tulipotoka ni wapi. Kwa hiyo amepigana kweli kweli mpaka mpira umerudi kwa kipa. Licha ya kwamba kuna wengi sana walikuwa upande wake kipindi cha mwanzoni, hasa kile kipindi ambacho alikuwa anahangaika hapati mtoto na kadhalika. Pale ambapo alipofanikiwa kubeba mimba, wengi sana walimwambia da, kweli Mwenyezi Mungu anajibu. Na pale ambapo alipoanza tu kunyanyua makucha na kuanza kujimwambafai na kuanza kurusha vidongo na kuanza sasa kuweka mafumbo na nini, watu wakawa wanamwambia we mwanamke wewe usifanye hivyo, yani usifanye hivyo kwa sababu lolote ile linaweza likatokea. Wanaume sio watu wa kujinadi nao kama hivyo. Sasa kumbe alikuwa na maana yake, hatimaye alichokifanya basi kimefanikiwa. Leo katika birthday ya huyu mume wake bana, yeye amepata kumuishi huyu Sabra amepata kumuishi mume wake katika posti mbalimbali si chini ya 3, na mume amekuwa akijibu kweli kweli, akijibu kwa bashasha, akijibu kwa herufi kubwa, kwa msisitizo kabisa, akimshukuru mke wake huyu kwa kumuishi kwenye siku yake ya birthday. Shida ilipotokea ni kwa upande wa pili wa Queen Darleen, yule ambaye alituambia kwa msisitizo kwamba hayuko kwenye ndoa. Wengi sana walikuwa wanasubiria kuona kwamba kwenye hii birthday atafanya nini, kwa sababu hata birthday ya mwaka jana, unafahamu birthday gani ile ilikuwa ni ya mwaka juzi. Unafahamu Darling aliolewa mwaka 2019. Birthday ya mwaka 2020 ndio birthday ambayo Isiaka Mtoro na Queen Darleen walisherekea wao kama wao pale dukani pale. Isiaka, I mean Darling alimfanyia surprise mume wake, kamletea keki, wakafanya party dukani kwao pale na issue nyingine kama hizo, bi mkubwa hakuwepo, unaona. Lakini birthday ya mwaka jana, mwaka 2021, stories zilivyoanza kuwa nyingi, tukaona birthday yake ya Isiaka, bi mkubwa ndiye ambaye alivalia njuga, namzungumzia Sabra. Na mwaka huu tunaona kabisa hapa bi mkubwa ndio ameplay party kubwa sana. Bahati mbaya bado party ama video ama nini za zawadi zawadi na nini hakuna, bado hatujazishuhudia kwa sababu bado ni mapema, lakini kwa kuwa Darling hayupo, bila shaka hiki kitu kinaweza kikafanywa na mke mkubwa. Sasa kupitia kwenye Instagram page yake huyu Sabra ameweza kushare posti mbalimbali, unafahamu.
Ameweza kushare posti mbalimbali. Kuna hii hapa aliandika Kiarabu, then akaandika heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa ubavu wangu, na hapa aliweza kuiposti picha ile ambayo ilikuwa ni picha yake ya harusi huyu Isaka, siku ambayo anafunga ndoa na Queen Darling, ndio picha ambayo Sabra ameweza kuiposti hapa. Watu wakakomenti we mpaka basi. Kuna issue nyingine, kuna hii posti nyingine ambayo akaishia Sabra ameandika Kiingereza humo ndani cha uongo na kweli, lakini ameelezea namna ambavyo bana namshukuru mume wake kwa kuwa naye licha ya kwamba ups and down ni nyingi sana, wanakosana, wanaombana msamaha, yani kwamba anapojua amekosea Isaka anamwomba msamaha Sabra, then mambo mengine yanaendelea, maisha yanaendelea mbele. Unafahamu, ameandika Kiingereza hapa japo ndo hivyo, yani da bora tacha Harmonize, kwa sababu watu wamemcheka kweli kwenye comment, wanamwambia jamani Sabra, kulikuwa na ulazima gani wa wewe kuandika Kiingereza? Mbona ni vitu ambavyo havieleweki eleweki? Lakini ndo iko ambacho amekiandika, na Isaka akamjibu akamwambia thank you for loving me that much. Lakini ukija kwa kwenye posti nyingine huku ameweza tena kushare hiyo picha akimvesha mume wake nguo za Kimasai, then akaandika tena Kiingereza kwamba wewe ni mwanaume wa kwanza kukupenda katika maisha yangu, ni mwanaume wa kwanza pia kuniumiza katika maisha yangu, kwamba yani huyu Isaka alimuumiza sana Sabra. Licha ya kuumizwa, lakini bado aliendelea kusimama hapo hapo, aliendelea kung'ang'ania hapo hapo, na anakwambia atampenda mpaka dunia itakapowaacha. Unafahamu, akaandika vitu vingi sana kwamba baba wa mtoto wake ama baba wa watoto zake wawili na hivyo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni, lakini mpaka sasa Queen Darling amenyamaza kimya. Kitendo cha Darling kuwa kimya mpaka sasa ni kithibitisho tosha kwa yale ambayo alituambia kwamba hayuko kwenye ndoa. Licha ya kwamba anampenda mume wake kufa. Alisema mimi nampenda sana yule kaka, nampenda kufa, na ni kweli Darling anampenda sana Isaka, lakini amekwambia amefanya hayo yote kwa ajili ya mtoto wake. Amefanya hayo yote kutokana na upendo ambao aliokuwa kwa mtoto, yani amefanya hayo kwa ajili ya kumwokoa mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Yani aliandika kupitia Insta story yake, watu wakashindwa kuelewa, wakasema jamani, ina maana kuna vitu ambavyo vinafanyika bi mkubwa pengine anamfanyia huyo mtoto ama vipi. Na kuna siku mara tu baada ya siku mbili tatu, mara tu baada ya siku chache, yani kwa huyu Darling kuzungumza kuhusiana na ndoa, tukamuona huyu Sabra naye akaingia live kwa uchokozi tu, sio kuingia live Insta story, akawaambia watu wamuulize maswali wake, akijua kabisa kwamba maswali mengi atakayoulizwa ni kuhusiana na Queen Darling. Kuna mengine alikuwa akijibu kwa vichambo, kuna mengine alikuwa akijibu kwa dharau, kuna mengine akawa anasema mimi siwezi kumloga mtoto, jamani najua uchungu wa mwana, kwa siwezi nikafanya hiko kitu. Kwenye maswali alikuwa na swali moja aliulizwa kwamba ameachwa kweli, akawa anasema yeye hajui, tumuulize Isaka. Yani hivyo. Kuna nyingine akasema kwamba anajua kwamba mume wake ni mume wa wake wawili, bana, kwamba yeye na Darling. Kwa hiyo mambo yaliyoko ni huelewi elewi, lakini kwa huu kimya wa Queen Darling kutokumposti ama kumuishi mume wake huyu ambaye alikuwa anajinadi kwamba ni wa kwake peke yake, sasa hivi hakuna kitu kama hicho, na Darling hayupogo hivyo kabisa. Kama yuko sawa na mpenzi wake tunajua, na hasa siku ya birthday huwa anaandika maneno matamu kweli kweli kwenda kwa huyu mume wake, lakini mwaka huu imekuwa sio kabisa, yani imekuwa sio. Na huku upande mwingine yeye ndiye ambaye anamuita ubavu wake kwa sasa, anamwambia heri ya kuzaliwa, heri ya siku ya kuzaliwa ubavu wangu. Haya yote ni maneno yake Sabra, lakini huku kwa Queen Darling bado ameendelea kuwa kimya. Huenda ni kweli watu hao wameachana, na kama ni kweli, je, kwa upande wako unaliafiki jambo hili ama ulitamani Queen Darling aendelee kupambana hapo hapo, licha ya kwamba kuna vita, licha ya kwamba ni nini, hatujui kile ambacho amekueleza, japokuwa alisema wakubwa, naamini wakubwa mnaelewa kwamba alitoka kwa ajili ya kumlinda mtoto wake. Ni sawa anampenda baba mtoto, ni sawa anampenda mume wake, lakini anampenda zaidi mtoto wake, na ameachika ama ametoka kwenye ndoa kwa ajili ya kumlinda mtoto wake. Kwa ndo hiko kitu ambacho alikiandika, na leo hii uthibitisho huo hapo upo kabisa. Licha ya kwamba anampenda, lakini ameshindwa kabisa hata kumposti. Hii ni dhahiri kabisa Queen Darling amejitoa kwenye maisha ya Isaka, amejitoa kwenye hiyo familia, amejitoa kwa sasa afahamiki kama mke wa pili, na pengine hivi tunavyoongea tayari process za taraka zimeshaanza kufanyiwa kazi. Hebu achilia comment yako hapo juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.